Sababu kubwa ya semina yetu hii ni kuweza kushirikiana na wateja wetu, lakini zaidi sana kupata kutoka kwao lipi wangetaka sisi tufanye pale ambako tumefika, lakini tuongeze bidii wapi ili waweze kufurahi zaidi. Kwa hiyo tumepata leo mawazo mazuri kutoka kwa wateja wetu, lakini nishukuru pia kwamba mambo mengi wameweza kutueleza ambayo pia yamekuwa ni mafanikio kutokana na huduma zetu. Na zile changamoto ambazo wametueleza wanazozipitia tumezielewa, tumezichukua kwa ajili ya kuzifanyia kazi na kuongeza ufanisi.
Mimi ni mteja wa CRDB yapata miaka kama 6. Nimekuwa mteja wao, nimekopa mara ya kwanza nikarejesha vizuri, lakini mara ya pili nilikumbana na changamoto moja katika kuomba mkopo. Yaani imechukua takriban kama ndani ya miezi 8, lakini kwa huduma ya kuhudumiwa benki, umeenda kuweka kutoa, ni benki moja nzuri tu.
Kumekuwepo na changamoto walizozisema kwa maana ya kwamba pengine mikopo maamuzi yanakuwa yako kutoka makao makuu. Hili ni swala tu la ufanisi kwa sababu ya teknolojia sasa hivi haitegemei ni wapi ulipo. Kwa kutumia teknolojia mnaweza mkafanya kwa ufanisi, maamuzi yakawa ni ya haraka zaidi hata pengine kuliko watu ambao wako hapo kwa hapo. Kwa hiyo ni swala tu la sisi kuendelea kurekebisha na kuhakikisha kwamba inafanyika kwa wakati. Lakini niseme kwamba jambo la muhimu la kusema na watu wakasikia ni kwamba watu wamesema wenyewe walikuwa wanapata mkopo ndani ya wiki 3, wiki 2. Sisi tumekuja na kiapo cha wiki moja. Siku 7, ndani ya siku 7 za kazi mtu anapata mkopo wake. Na hao ni wale ambao wanahitaji mkopo wenye mchanganuo mrefu wa kibiashara. Lakini tuna huduma ambayo mtu anaweza akapata mkopo ndani ya dakika moja. Kwa hiyo pia hiyo ni jambo jipya ambalo nafikiri kwenye soko tunaanza kwa kwanza kulileta na ambalo sasa linaongeza ufanisi wa huduma.
Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi nimeweza kufurahi sana kuona benki yetu ya CRDB inatukusanya sehemu moja, tunakutana na kuweza kutoa maoni mbalimbali. Nimekuwa mteja wa CRDB muda wa miaka 2, lakini binafsi benki ya CRDB kwangu mimi naweza kusema kwamba nimekuwa mteja wao siku zote na sijaona ugumu wowote wala tatizo lolote. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naweza kusema kwamba benki ya CRDB ni nzuri sana, na kama leo tulivyokutanika na kupeana maono mbalimbali, kwa kweli ambapo palikuwa na utata ni kama vile naweza kusema kwamba tumeparekebisha.
Lakini benki hii kwa yenyewe kama ilivyo inao mchango mkubwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chato. Nao wanalipa mapato, wanalipa leseni kama zinavyofanya benki nyingine, na hii inachangia mapato katika halmashauri ya wilaya ya Chato. Lakini si katika kulipa tu, hata wanapotoa mikopo kwa wafanyabiashara hawa wadau mliowaona hapa leo, wanapotoa mikopo kwa wafanyakazi, hiyo bado inaendelea kutengeneza credit katika halmashauri ya wilaya ya Chato. Kwa hiyo watu wanaongeza shughuli za maendeleo, watafanya shughuli za maendeleo, mitaji yao itaongezeka, watafanya shughuli ambazo ni za uzalishaji ambazo mwisho wa siku zinasaidia kuleta maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Chato na kulipa mapato na leseni kama ilivyo ada ya biashara.
Sisi tuko kwenye wiki ya huduma kwa wateja ambayo tunaiadhimisha kila mwaka, na leo tumefika hapa Chato, timu nzima ya CRDB, ili kukutana na wateja wetu ambao wako Chato na sehemu zinazozunguka hapa Muleba, Katoro na Biharamulo. Lengo kuu likiwa hasa ni kukaa nao, kuwasikiliza na kuweza kutupa feedback kuhusu huduma zetu na bidhaa zetu kama zinawafikia kwa muda wanapozihitaji na zinawafikia zikiwa zimekamilika. Lakini pia kuwapa bidhaa mpya ambazo sasa hivi benki tumeziweka sokoni. Kwa hiyo ndio kitu muhimu hasa tunachokifanya hapa katika wiki hii ya huduma kwa wateja wetu.
Rai kwa benki ya CRDB kwa hiki walichofanya kwa wakati huu, mwezi huu wanapofanya hii shughuli ya huduma kwa mteja, hili gawio ambayo wamelitoa ambayo ni faida kwao na wanarudisha kwenye maendeleo. Kwa hiki walichochagua kukifanya kwa hapa Chato, kusaidia ujenzi wa vyoo shuleni. Halmashauri ya wilaya ya Chato inazo shule 130.
Lakini zote zina changamoto katika swala la vyoo. Kwa tunaomba benki hii iendelee kuchangia swala la vyoo shuleni. Vyoo ni changamoto kubwa kubwa na imefanya wanafunzi wengi kukimbia shule. Tunazo changamoto nyingi katika majengo, madarasa, vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, lakini vyoo nayo ni changamoto kubwa. Kwa hili waliloifanya, tungeomba CRDB wafanye michango yao kwenye swala la vyoo kwenye hii halmashauri ya wilaya ya Chato, na hasa kwa mwaka huu tungefurahi sana kama wangeleta walau hata vyoo 100 kwenye hii halmashauri ya wilaya ya Chato. Hii ikawa ni chachu kuhamasisha na benki zingine na wadau wengine wanaofanya biashara kuliona hili na kusaidia shule zetu ziweze kukaa vizuri katika miundombinu ya vyoo.
Rai yangu ni kwamba wateja wetu waendelee kupata huduma zetu. Huduma zetu bado ni huduma bora kuliko benki nyingine yoyote hapa nchini. Kwa hiyo nawapa rai kwamba waje wapate huduma zetu pale wanapopata wahitaji mitaji, waje wapate mitaji. Tunao uwezo mkubwa wa kuweza kuwahudumia.
Swala la mikopo, nimekuwa nikienda pale nachukua mikopo na kufanya biashara. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni faida mojawapo ambayo nimeipata kutoka kwenye mkopo wa CRDB.
Maana kwamba ulinunua shamba.
Ninunua shamba ambalo hiyo shamba hilo lina mikahawa pamoja na migomba, na pia biashara yangu inaendelea vizuri.
Sawa, asante.